Ili uongee ni mwage ubongo wako sasa hivi. Niko tayari. Uko tayari?
Mdogo wangu Lizi leo siku ya pili haonekani kinyumbani.
Lizi?
Ndio.
Ameenda wapi?
Sijui.
Ila kama unajishirikisha na kuuza madawa kulevya itakugharimu kwa baadaye kakaangu. Achana nayo maswala.
Taarifa za mdogo wako kutekwa, anahusika Mr. Doni.
Nitahakikisha kila aliyehusika kwenye kifo chako analipia. I swear they will pay. Yes, nimekumbuka. Huyu ndo alinitambulisha kama mpenzi wake. Mara mwisho Loni aliniaga anaenda kwa huyo mtu, na akasema atawahi kurudi, lakini baada ya hapo sikumwona tena. Nadhani hapa ndo pa kuanzia. Nahisi atakuwa anahusika kwenye kifo cha mdogo wangu, yeye na familia yake. Inatakiwa kulifuatilia hili, ikiwa lina ukweli ndani yake, watalipia wote, wote watalipia. Yes.
Waletiao, waletea pakati, waletiao, waletea pakati, waletiao, waletiao, waletea pakati.
Na nikasema mizimu yangu haienjoy. Na nikasema haina kosa. Na nikasema mizimu yangu haienjoy. Na nikasema haina kosa. Kwa nini hamkuji? Hey. Mpaka mlogwe. Kwa nini hamkuji? Nyegu babake. Mbele za Mungu ganga nitakulinda mpaka kufa. Ganga nimepewa na babu mdogo, nimepewa jukumu la kutikisa ndumba na panai.
Tawile, karibu kijana. Unakalia mizimu, umekalia pembe hapo, kaa kwa huku shedua. Wow. Nitakusaidia. Sawa?
Ndio mganga.
Taja majina yako matatu hapa.
Abdul Venus Cypriani.
Wow. Bla bla. Mizimu, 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 mizimu. Weka sadaka ya mizimu hapo. 5,000.
Ndio mganga.
Nga Sokolo Kwinyo. Hii chai na chapati. Chai na chapati.
Ndio.
Ongeza dau kwa mganga Sokolo Kwinyo. Huu ni utani wa maigizo. Siwezi nikafanya kazi kwa hela ndogo ya hivi. Saba. Mizimu ikusaidie. Ay, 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 ay. Wanaita utani kwa mizimu. Ay, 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 ay. Wanaita mitani kwa uzimu. Utani kwa mizimu. Hapo kazi yako itafanikiwa kijana. Sema Tawile.
Tawile.
Sasa hivi utakuwa ukiuza chips, wateja wanakuja hivi.
Sasa kazi yako utaenda kuifanya vilivyo, sawa?
Ndio mganga.
Ay. Puliza mara tatu hapa ili pembe kalichimbie kwenye eneo lako la biashara, sawa?
Ndio mganga.
Kwa macho ya nyama unaweza kudhania lipembe hilo, lakini hilo ni jino la fisi, sawa?
Ndio mganga.
Hili ni hogo, sawa?
Ndio mganga.
Sawa.
Ndio mganga.
Hakikisha ukioga unaliweka, ukishaoga vizuri unaiweka kwenye mfuko wa boksa, sawa?
Ndio mganga.
Kijana mdogo, unaweza ukaenda. Sigeuke nyuma, sawa?
Ndio mganga.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Cha, cha. Hey.
Sasa wanangu, mimi nimewaita hapa kwa ajili ya kujadili. Si mnakumbuka lile swala la kupotea Lizi?
Nakumbuka.
Mnalikumbuka? Hatujapata mwafaka mpaka dakika hii. Ndio maana nimewaita tuweze kujadili jambo hili tutafanyaje.
Hapa kabla hatujaendelea na chochote, mimi ningependa kwanza tufanyeje, tufahamiane, kwa sababu hiki kikao wote kuna wengine tumekutana sasa hivi. Mimi naitwa Lau, nimekuja na rafiki yangu huyu anaitwa Nzonzi. Wewe Nzonzi?
Haujui?
Huyu bwana tunafanya naye kazi sehemu moja huko Mwanza. Ni rafiki yangu sana, ndio maana nimekuja naye, na biashara yetu inafanana kwa namna moja ama nyingine, na tunashirikiana. Bwana, mimi naitwa Lau, natoka Mwanza, naishi Mwanza sasa hivi, ndo nafanya harakati zangu huko. Huyu ni mdogo wangu, jina lake anaweza kukwambia yeye mwenyewe,
Mimi naitwa John.
kwa sababu tunaongea mada moja kama familia.
Kweli.
Sawa ndugu yangu hapo binamu, nimekuja na mtu bado hatujamfahamu ni nani.
Okay sawa. Auntie. Huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Ngege.
Aha. Mko naye kwenye shughuli zako au?
Niko naye hapo mtaani.
Aha. Nashukuru kufahamu Ngege.
Vizuri.
Ngege. Hii ndo familia yangu. Huyu hapo shangazi. Huyu hapo ni binamu yangu anaitwa Lau. Huyu hapa binamu John. Yule pale kama alivyosema binamu Lau ni rafiki yake kutoka Mwanza. Kwa karibu sana.
Nashukuru sana kwa fahamu ndugu zangu.
Auntie, mimi naona tuendelee sasa kuhusu na ile swala letu.
Sawa sawa.
Nadhani auntie, kama unakumbuka, nilikwambia nitaenda kukutana na rafiki yangu ili anipeleke kwa huyo jamaa wa Mission Town. Nilienda na huyo jamaa nikaonana naye. Kazungumza pale, na kuna binti pia nilikutana naye njiani, akawa amenipa maelekezo ya kuhusu Lizi kwamba mara mwisho walikuwa naye sehemu anapiga story, akawa amemwaga akamwambia anaenda kukutana na mpenzi wake anaitwa Roni.
Mimi ndo maana hata siku ile mama nilikwambia huyu binamu yetu kidogo ana mambo ya wanaume. Kuna kipindi nilikuwa namuona na kijana fulani hivi anauza dagaa pale gengeni. Kwa hiyo nahisi huenda ndo huyu atakuwa kaondoka naye.
Nadhani hapo alivyozungumza binamu John na hiki kitu hapo, nadhani kuna mahusiano kati ya Lizi na Roni.
Kama ni hivyo, mimi nilikuwa nafikiria kwamba tumfuate huyo jamaa moja kwa moja ili afanye atuambie vizuri kuhusu Lizi, kwa sababu huyo ndo anayejua kila kitu kuhusu yeye. Au unasemaje mama?
Sasa mwanangu, inabidi sasa tuanze upya tena. Si unajua mara ya kwanza ulienda kituoni?
Ndio.
Ukafuatia mambo, ukafikia hatua fulani, lakini sasa hivi inabidi tena urudi wapi? Kituoni, tumtafute huyo binti. Huyo binti umfuate. Unajua ukimvamia hivi hivi anaweza kakuruka, kakukana, utafanyaje? Inabidi tuchukue tena tahadhari kwa ajili ya kumfuatilia yule binti, tumpate yule binti, tumvute awe karibu na sisi, tushirikiane naye ili kupata kufanikisha.
Kumpata Loni. Sawa.
Tukishampata Loni tutajua mambo yote yamekaa safi.
My friend, kwani Loni anapatikana wapi?
Asi amesema anauza dagaa hapo.
Tunaenda kuwauza dagaa.
Basi mi nawasikiliza nyie, kama tunaanzia kituoni au tunaanzia kwa huyo Loni moja kwa moja, vyovyote vile ni sahihi.
Mimi nahisi yani tulivyozungumza mwanzo kwamba ili swala tufanyie uchunguzi zaidi.
Hapana.
Kwa hapo inatakiwa tumpate yule binti kwanza ili tuzungumze naye. Sawa. Tuzungumze naye kiundani, atuelezee vizuri. Kama kwa kina Loni atatuelekeza.
Yeye sasa.
Huyo binti.
Uzuri kila mtu kashatoa wazo lake na wote mawazo yamefanyaje? Yameingiliana. Sawa.
Shikamoo.
Marhaba za kwako.
Nzuri tu.
Karibu.
Samahani, mimi kuna mtu namtafuta, niliambiwa nakaa maeneo yale, nimepita popote nimemuulizia lakini sijamuona. Mnaweza mkawa mnamfahamu.
Binamu, huyu ndo yule kaka yake na Loni nilikwambia.
Huyu.
Hey! Huyu si Lizi huyu jamani.
Acha ndugu yangu, acha. Sasa wewe hapo binamu na haribu.
Tobi, acha.
Huyu anazingua huyu.
Karibu. Mzee. Hem, njoo kae kwanza hapa hivi. Dogo, mpe kiti. Mbona hivyo mzee? Shida nini?
Basi basi.
Unaharibu kikao sasa. Pole sana.
Naomba maji.
Mpaka useme Lizi yuko wapi?
Mletee maji. Ah, hem tulia kwanza. Wewe mbona hivyo?
Mpe maji kwanza, mpe maji.
Mbona kwa kama mtoto mzee? Dogo, leta maji kwanza. Pole sana ndugu yangu.
Mimi ndio sielewi kwa nini amenikaba ndugu yangu hapa.
Yaani hapa tuna changamoto. Hem, leta simu kwanza. Yaani umeona huyu binti ambaye wewe umekuja kumuulizia hapa? Huyu ni ndugu yetu, ni ndugu. Sasa huyu kapotea leo ni kama siku ya tatu. Sasa ulipokuja kumuulizia na mara ya mwisho kupotea huyu binti ni kwamba alikuwa na mdogo wako.
Unajua ndugu yangu, mimi hapa nimekuja.
Ndio.
Mara ya mwisho wakati nawasiliana na mdogo wangu Loni, aliniambia anatoka, anakuja kuonana na huyu dada. Na huyu dada inavyosemekana ni mpenzi wake, umeona? Na hii picha hapa ya mwisho ambayo nimekuja kuwaonyesha hapa, hii walipiga wakiwa sehemu ambayo wameenda kutembea.
Yeah.
Sasa kama hizi siku nne zimepita nyuma, mdogo wangu mimi nimepata taarifa amefanyaje, amefariki.
Amefariki?
Na tumeshazika tayari. Kwa hiyo nikawa namtafuta huyu Lizi ili nijue ni kitu gani kimemsibu mdogo wangu. Ndio maana nimekuja hapa kwenu na nilikuwa sipajui kama ni hapa ambapo mnaishi. Lakini nashangaa nimekuja hapa nashangaa hata sijapata maelezo, ndugu yangu ananikaba.
Wewe ni kaka yake na Loni. Na unadai Loni kafariki. Na sie mdogo wetu huku Lizi kapotea na hatujui alipo.
Hapo ndo mmenichanganya kabisa akili yangu. Sasa kama Lizi naye haonekani, tunafanyaje hapo jamani?
Nachoomba mimi kwa mimi pekee. Nachoomba twende kituo cha polisi ili tufuate kile kitu ambacho kilichokubaliwa na mambo ya sheria, kifuate sheria, sawa?
Si ndio hivyo? Au
Basi mimi nashukuru ndugu zangu. Najua ni wapi nitaanzia. Lakini na imani nikipambana nitajua watu ambao wamemuua mdogo wangu. Na chochote nitakachokipata nitakuja kuwajulisha nyinyi kama familia ili tujue tunafanyaje. Mimi nadhani naomba mniruhusu niende nyumbani.
Hamna shida bwana. Karibu tena ndugu.
Haya sawa.
asante sana.
Asante. Kila la heri. Naam.
Unaleta kodi za kishamba hapo na shamba. Na shida yoyote. Wewe nani unagonga mageti ya watu kishamba?
Kwamba bosi wako hajui ujio wangu hapa. Nahitaji kuonana na bosi wako.
Chekeche.
Kwenye himaya Mr. Donyo.
Kila kitu kitakuwa safi.
Mr. Donyo! Brother, nimekuja.
Bigi mdogo wangu. Halo. Karibu kwenye himaya yangu.
Naona
Kako naishi na kula maisha.
unaendelea kunawirika.
Kwanza mdogo wangu kiukweli,
Ndio.
ujio wako kwa sasa Donyo inaendelea kunawiri na kunenepa tu. Karibu kiti mdogo wangu.
Asante Mr. Donyo.
Kaa.
Mr. Donyo.
Mimi na imani Isabella atafurahi sana.
Kabisa. Yupi anaendeleaje?
Mdogo wetu yupo.
Okay.
Ndugu wetu yupo. Na nimetoka kuongea naye muda fulani.
Ndio.
Sema mdogo wangu kakua siku hizi.
We.
Kashaanza kunichunguza chunguza hivi.
Anachunguza tena? Hujampa ramani ya maisha yetu?
Bigi, kwa sababu umekuja na imani utaninyoshea kila kitu.
Ndio. Nitamaliza ulichokiacha.
Alafu mdogo wangu nimekumbuka kitu kabla hujakaa. Kabla sijaleta vijana wangu hapa, nataka tukumbushie ile neno letu la kipindi kile kuhusu jeshi.
Ndio. Naam. Blaza, nilipokuuzia silaha kipindi kile, walinibaini nikaonekana sina utomvu wa nidhamu kazini. Nikafukuzwa. Nimejaribu sana. Naam.
Sasa point moja.
Ndio. Ndio.
Hapa juzi nilikuwa na mfanyakazi wangu hapa. Anaitwa Scorpion.
Yule torotoro.
Yule ni chuma ya kazi.
Chuma ya kazi.
Sasa nimeamua kumwagiza Zanzibar.
Ndio.
No.
Sasa kaka, naomba nijue tu moja kwa moja simu yako. Shida ni nini? Maana hii ni shtua saa 8 za usiku unanipigia.
Mdogo wangu, nimekuita.
Ndio.
Nahitaji uniongezee ulinzi. Lisa, leta kodi yangu hapa. Bigi. Hii ni kodi. Bigi.
Naam.
Nimeamua kukuleta hapa.
Ndio.
Kuna adui yangu mmoja kwanza nataka tumfuatilie.
Swala dogo sana kwangu.
Ananisumbua sana sana.
Ni nani anakusumbua mimi sijafa bado?
Zuberi.
Zuberi ni nani? Mimi nimeshafika katika mji wako.
Kuna jamaa mmoja white, alafu kama sio white, black black hivi kama Black America hivi.
Ndio.
Anaingia sana kwenye biashara zangu.
Nife mimi, hakuna mdudu yote atakusumbua, niko hai.
Ndio maana nimeamua kukuita. Najua hiyo kazi kwako haikushindi. Ulipita jeshini, umewashinda wote kule. Anaingia kwenye anga zangu kama Mr. Donyo. Fyeka. Tena poteza kabisa.
Niko tayari.
Sawa, sasa.
Yes.
Kijeba.
Na ulinda wangu moyo.
Lisa.
Na ulinda wangu moyo.
Paris.
Na ulinda wangu moyo.
Nimewaita. Huu unayemuona hapa ndio mdogo wangu, anaitwa Bigi. Hakuwepo kwa muda mrefu sana ili aimarishe ulinzi. Kijeba.
Na ulinda wangu moyo.
Kuanzia sasa amri yoyote ya kazi nitakayotoa mimi, Bigi ndiye atakayesimamia amri zote, sawa? Cheki na yoyote.
Na ulinda wangu moyo.
Bigi.
Brother.
Vijana wako wote.
Hakuna atakayekusumbua. Nipe picha ya Zuberi kwanza haraka sana nimalizane naye.
Hakikisha jambo lolote linalofanyika umsikilize Bigi. Tumeelewana wote? Mnaweza mkaondoka.
Odi. Baby. Toby. Ndio hata uitiki.
Oh, baby.
Baby.
Wow.
Asante.
Bwana safari.
Asante. Mzima. Mbona unaumwa?
Niko poa. Karibu.
Hamna kitu. Ndoa zawadi wewe.
Karibu.
Oh, nimechoka.
Pole.
Asante. Nimechoka.
Pole.
Asante. Ngoja ninyoshe.
Au sio? Mama kudeka.
Ah, miaka sijui. Vipi?
Shwari.
Mbona unaumwa wewe?
Isabel!
What?
Yeah, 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 nafsi, yeah, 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 nafsi. Nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu
imezulumiwa.
Nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu
italipiza.
Nafsi yangu, nafsi yangu
imezulumiwa.
Nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu
italipiza.
Nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu
imezulumiwa.
Nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu
italipiza.
Nafsi yangu, nafsi yangu
imezulumiwa.
Nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu
italipiza.